Yanayoweza kutokea yawezekana nisiyazungumze, maana yanaweza kutokea mengi mno. Kwanza kiimani, balaa zinaweza kutokea, majanga mbalimbali ambayo yanaweza kutokea, ambayo yanaweza yakasababisha mambo mengine, kwa sababu lile eneo ni kwa kimila ni eneo takatifu. Sasa kama ni eneo takatifu likichezewa, ina maana madhara mengi yanaweza yakatokea.
Ukoo wa machifu wa Mwanza wamefunguka kwa mara nyingine kufuatia sakata la mgogoro wa ardhi kiwanja namba 129 Block C baina yao na kampuni ya Y&P inayomilikiwa na familia ya mwanasiasa Andrew Chenge. Ukoo huo wa machifu umeonyesha kuwa na wasiwasi endapo watalikosa eneo lenye historia ya machifu wa Mwanza ambalo linatumika kufanyia ibada za kimila na matambiko ya kuzuia majanga mbalimbali kwenye jamii. Takriban makaburi 116 yameshuhudiwa sehemu ya eneo hilo wakiwa wamezikwa machifu, watoto wa machifu na wake, yaani wanafamilia wa ikulu za machifu wamezikwa mahala hapo. Mvutano na vuta nikuvute zilizopo ni kwamba machifu wamedai kiwanja ni mali yao, huku kampuni ya Y&P ikidai kuwa nayo ni mmiliki, hatua ambayo imezua mgogoro ambao mpaka sasa haujapata majibu, ingawa imeshuhudiwa pande zote mbili kuitwa na kuketi pamoja na mkuu wa wilaya Ilemela ili kutafuta suluhu ya jambo hilo. Hapa machifu wanaeleza mwenendo wa kikao hicho, huku wakieleza wanachokiamini juu ya eneo hilo, wanadai ni eneo takatifu.
Yanayoweza kutokea yawezekana nisiyazungumze, maana yanaweza kutokea mengi mno. Kwanza kiimani, balaa zinaweza kutokea, majanga mbalimbali ambayo yanaweza kutokea, ambayo yanaweza yakasababisha mambo mengine, kwa sababu lile eneo ni kwa kimila ni eneo takatifu. Sasa kama ni eneo takatifu likichezewa, ina maana madhara mengi yanaweza yakatokea. Lakini mbali vile wana ukoo hatulingani akili, unaona, hatuwezi kusema kwamba kuna uvunjifu wa amani. Watanzania tunakaa kwa amani, lakini inafika mahali fulani watu huwa wanachoka, lakini hatupendi huko pafikie. Tuna imani kabisa nchi yetu tumeipata bila kumwaga damu, na hivyo hata sisi tuna imani kabisa haya maswala yanaweza kaisha bila kumwaga damu, bila kuleta taharuki yoyote. Lakini kile ambacho wasiwasi wetu kwamba hili eneo likikosekana umefuta historia ya Mwanza. Hasa hilo ndio pointi yangu kubwa, kwamba unaifuta historia ya Mwanza, kwamba haikuwepo Mwanza tena. Mwanza labda iliibuka tu ikashuka kutoka juu ikaja ikawekwa bila kuwa na utawala wa aina yoyote, na haina historia yoyote ambayo inaweza ikakumbukwa. Tukumbuke kwamba kila eneo, kila utawala, kila mkoa, kila jamii ina historia yake, na sisi hii ndio historia yetu, na ndio eneo pekee ambalo limebaki katikati ya mji ambalo limetunzwa, lililobeba historia ya Mwanza ni hili eneo la Bahindi.
Itakumbukwa Agosti 5 mwaka huu, Baraza la Ardhi la Kata wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza lilikiri kushindwa kufanya usuluhisho wa mgogoro wa kiwanja namba 129 Block C kwa Tunza kati ya ukoo wa machifu wa Mwanza dhidi ya kampuni ya Y&P na kudai kupeleka shauri hilo mamlaka za juu. Sasa nini mtazamo wa machifu juu ya kuitwa katika kikao cha mkuu wa wilaya?
Nataka niwaambie yale yaliyojadiliwa. Kama mnavyojua, tuliitwa wana ukoo kwa mkuu wa wilaya, lakini tulivyofika mle ndani walisema tubaki wawakilishi tu, na wawakilishi wenyewe ambao walikuwa wamebaki ni wazee wawili ambaye ni Filibert Mahenda na Baba Faustini pamoja na mimi. Lakini mada iliyoongelewa ni mada moja, ilikuwa ni juu ya urejeshwaji wa hati ya Chenge. Hili swala letu ambalo linahusu makaburi ambayo yako pale Buchweka, makaburi ya machifu, halikujadiliwa kwa sababu hilo swala liko mahakamani. Kwa hiyo haikuwepo ajenda ya swala hilo. Kwa taarifa fupi ni hayo ndugu zangu. Kwa hiyo tunatakiwa tuende nyumbani sasa. Mmenielewa ndugu zangu? Swala letu halikujadiliwa. Imejadiliwa swala la hati ya Chenge ambaye walikuwa na marekebisho ya jirani yake ambaye ni Songoro Marine, ndio swala ambalo limejadiliwa. Kwa hiyo hata sisi hakikujadiliwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona niwape taarifa, msije mkaona tumekaa muda mrefu humo, swala letu liko mahakamani, kwa hiyo halikuongelewa chochote. Asanteni sana.
Pamoja na mambo mengine, kikao hicho kilishuhudiwa na kamishna wa msaidizi wa ardhi mkoa wa Mwanza, naye alifunguka haya.
Naitwa Happiness Mtutwa, kamishna wa ardhi msaidizi Mwanza. Tumepata taarifa na sisi kuhusiana na malalamiko ya familia ya kampuni ya YNP ambao waliwasilisha malalamiko yao hapa ofisi ya mkuu wa wilaya manispaa ya Ilemela kuhusu eneo lao ambalo wanalimiliki, eneo la kiwanja namba 129 Kitalu C kule Ilemela. Kimsingi tu niseme lile eneo kwa mujibu wa kumbukumbu zetu sisi limepimwa tangu mwaka 1975 na lina hati ambayo ilisajiliwa mwaka 1977 na wamiliki ni tangu wakati huo ilikuwa serikali kwa maana ya Nyanza Fishing kama mnawakumbuka, ambao baadaye walihamisha umiliki kwenda kwa kampuni nyingine inaitwa Tano, na baadaye kampuni hii iliyopo sasa hivi ya YNP walinunua kutoka kwenye ile kampuni ya Tano. Lakini eneo linalozungumziwa ni eneo ambalo lina umiliki, lilishamilikishwa tangu miaka ya 70 kama nilivyosema, na wamiliki wapo wanafahamika. Sasa kuhusiana na swala la mgogoro wa eneo la makaburi, na sisi tumepata hapa taarifa, lakini pia tumeelezwa kwamba jambo hili liko mahakamani, na ninyi wote mnajua, na sisi ni wazuri kwenye kutii sheria za nchi. Jambo likishakuwa mahakamani, sisi haturuhusiwi kuliingilia. Niseme tu kweli kwamba lilikuwa linawezekana kuisha hili jambo kwa mazungumzo ya pande zote bila kwenda mahakamani, na sisi watendaji tungekuwa kwenye hatua nzuri ya kushauri au kusuluhisha. Lakini kama ambavyo mnasema tayari limeshafika kwenye ngazi mbalimbali za kisheria kwa maana ya mahakama kwa hatua hii ya sasa hivi ya makaburi. Lakini tunayo taarifa pia kuna kesi nyingine ya tangu mwaka 2015 ambayo ipo baina ya hizi familia kuhusiana na mpaka, na hiyo kesi pia haijaisha mahakamani. Kwa hiyo jambo likiwa mahakamani sio busara sisi kulizungumzia. Nafikiri ndio maana mnaona hata wenzangu wamekuwa hawana utayari kwa sababu tunagonganisha mihimili.
Hata News Update Media tulifanya jitihada za kumtafuta Andrew Chenge ambaye alikuwa miongoni mwa walioitwa katika kikao hicho, hakuwa tayari kuzungumza.